Yes, bana, asante sana kwako wewe ambao unaifuatilia in Friday Night Live on EastAfricaTV.
Yeah.
Niko na DJ Sama. Uliona session ya kwanza kali sana, ilikuwa ni combination ya DJ Sama na mpiga gitaa, nikumbushe sana jina lake, Kiso Mundende, kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Kiso Mundende.
I hope you'll enjoy your session. Niko na Bill Sepenga at the same time,
Unajua hilo jina la Mundende mtaani lina maana fulani hivi.
tofauti kabisa yani. But anyway, katika tuzo za Afrima 2018 we gotta give a shout out kwa Mtanzania Nedy Music.
Yeah, man, bwana.
Amekuwa fans favorite artist, as in msanii ambaye anapendwa zaidi, mashabiki wanamkubali zaidi.
Mzogo. Africans fans favorite. Okay.
Fans favorite
Bwana, hii tuzo inajuta kwa nini kuja Tanzania hii. Nah. Bwana mkubwa, mbona tukomesha sana hii tuzo baba.
Hamna mkubwa. Mkubwa tuzo ya Tanzania hiyo.
Hii tuzo inapata kutu kabla ya wakati. Hebu tupige story kidogo bwana hapa mzee wangu. Bwana inakuwaje lakini?
Poa sana.
Na wewe ndo namba moja katika wale walikuwa wamepiga michomoko siku ile kwenye hii red carpet ile.
Yeah, katika watu 10 bora.
walovaa na kupendeza zaidi.
Ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinaangaliwa mpaka kuwa namba 1 mpaka namba 10.
Fundi Juma katisha. Bwana, tuko na Nedy Music nini vitu fulani vyeupe na papo fulani naiona huyu bwana. Bwana, hivi wewe ushawahi kucheki afya yako? Unajua kesho siku ya ukimwi mzee wangu.
Yeah.
Ushawahi kwenda kucheki afya yako hata one time?
Nishacheki sana sana sana.
Alafu
Alafu najikuta salama.
Ila sio jabili. Hiyo nataka kujua, ninaweza hata sio salama usituambie. Bwana, sema bwana, unajua kuna officially ni vipi tena? Kama sielewi hivi, kuna vitu navionaona mitandaoni. Au hujaona mzee wangu wewe na officially ni?
yes, ni miongoni mwa issues ambazo zinazungumziwa zaidi right now, ukiacha ushindi wa tuzo ya Nedy Music, ukaribu wake na Officialyn. Na Nedy Music tunajua ni some boy, so tatizo iko karibu na watoto wazuri kama Officialyn. Labda huo ukaribu ulianza lini Nedy? Ni maswali mengi tu kutoka kwa mashabiki wako kupitia Instagram muda huu. Nedy Music na msanii mpya wa Bongo Flava baada ya kuwa video queen, sasa hivi ni msanii mpya wa Officialyn.
Yeah.
What's going on?
Ni urafiki tu wa kawaida ambao hatujaanza muda mrefu kuwa marafiki. Ni muda mchache lakini ni urafiki mzuri ambao ni kama mimi na wewe tu.
Mimi tofauti bwana, vipi bwana?
Haiwezi kuwa tofauti. Kwa nini iwe tofauti?
Bwana, Africans fans favorite huyu bwana.
Yes, kwa mujibu wa taarifa ambazo nazipata ni kwamba upo karibu zaidi na Officialyn kwa sababu ex wake alitoka na ex wako au alitoka na mwanamke ambao ulikuwa naye karibu sana, so unafanya kama kulipiza kisasi hivi.
Hayo siyajui.
Utaniambia vizuri zaidi. Karibu ndani bana.
Akija ndani ataongea bwana.
Nedy Music anaingia right now kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Bwana, beba chuma chako bwana, Mpemba International.
Ana perform ngoma gani?
Mpemba International baba. Sema maliza naye tu. Yaani da mtu akutekea naye mtekee vile vile. Unakuwaje mwoga bwana? Bwana Sam Misago.
Yeah.
Namtupia Nedy Music ndani hapo. Umeona bwana, na list itaendelea tu, watu wengine watapita hapa, huko na wadokoa wengine kutokea hapa hapa nje nini mzee wangu au vipi bwana?
True that. Yeah. True that.
Mpemba mmoja International, tunaumia sisi mashabiki na ituzo hii. Najuta.
SDRT. Yoga on the bed.
Nikikuona moyo unapatwa na shauku, kwangu ni rupia, nimeacha cheni cheni na vikuku, kinu na roho inaniuma, hofu na mwili unazizima, ya Rabbi nijalie karima, Mungu mpenzi. Oh baby baby usiende mbali, sijiwezi mia never lie, come closer nijidai, nipe tamtam mami nifurahi. Oh baby baby usiende mbali, sijiwezi mia never lie, come closer nijidai, nipe tamtam mami nifurahi.
SDRT.
DJ Summer TZ.
Yoga on the bed.
Katoto kako mukide kwa bodi ya mialade, kitanda nini shigide, nishike nikushike we, mi moyo wangu tabani kwako, huwezi maisha sihami wako, nivute kote kote utokapo, nkisema wewe hakuna mwingine. Mi moyo wangu tabani kwako, huwezi maisha sihami wako, nivute kote kote utokapo, nkisema wewe hakuna mwingine. Vya ndani ana nataki noma, misifa kwenye mechi utakoma, akizungusha mguu Maradona.
Ndani anataki noma, misifa kwenye mechi utakoma, akizungusha mguu Maradona. Ah, unanipa mi vya moto, ni mzuri mashallah, yeah! Ndiye wangu nguli kwenye raha na tuli ni shaka, sitaki mafedhuli abada. Akili umeiteka vyema mpaka na mwili, oh yeah. Dhahiri kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Akili umeiteka vyema mpaka na mwili, oh yeah. Dhahiri kwa penzi lako tamu mama nakiri sijiwezi. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Mpaka chini we wangu mie. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Mpaka chini we wangu mie. Shalewa, shalewa mi. Kwa raha zako mbele mimi sioni.
Yes, Nedy Music kwenye Friday Night Live on EastAfricaTV, niko na DJ Summer mpaka saa 5 kamili za usiku. Basically amekuja FNL anapata hongera zake leo kutoka kwenye show ambayo anakuja sana kutambulisha kazi zake tonight.
Yeah man. Eh. Ndio. Ndio mzee wangu.
Hongera mzee baba, au sio bana?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah man, it's a great thing, especially kwamba umehustle na umeipata mwenyewe. Nilikusikia ulikuwa unasema kwamba connections au midimples hazijakusaidia kabisa kwenye kuipata hii tuzo.
Eh bwana.
Eh?
Kuna kauli ambayo utaiongea, usiongee kiuvibaya ikasound kitofauti.
Mimi nilikuwa nimeishia hapo.
Okay, ni kwamba kuna watu ambao waliongea maybe hii imesababishwa Naomi nikashinda, yani sio kura za wananchi wala sio mimi kuchaguliwa kwenye kategori ile kikawaida.
Na subiri, kwa nini waongee hivyo?
Kwani unamkataza mtu la kuongea?
Kitu gani kiliwapelekea wao waseme kitu kama hicho?
Nafikiri ni kila mtu anaongea kile ambacho anajisikia. Mbona wengine wananipa pongezi nyingi ambazo ni zaidi yao?
I think he deserves pongezi zaidi kuliko maswali ni kwa nini ameshinda au ameshindaje. Wewe unaonaje Bill?
Ila hata mimi acha ashinde tu kwa sababu Insta yake ilikuwa kila saa tu vote for me, vote for me. Kapambana sana Mnyamwezi bwana.
For me, for me, for me nyingi. But anyway, issue ambayo inazungumziwa zaidi na maswali mengi nayoyapata ni kuhusiana na yeye na Official Lin na Kim Nana.
Ndio.
Umeona bana, awali story nilivyokuwa naisoma ni kwamba Nedy alikuwa anatoka na Kim Nana.
Eh. Eh. Eh bwana.
So ex, nisikilize kwanza alafu utakataa au utakubali, kwa sababu
Ebana, ebana.
Ndio.
si unapata nafasi ya kukataa na kukubali. So basically baada ya kuachana na Kim Nana, au sijui kama waliachana, I don't know.
Eh.
Kim Nana alichukuliwa na mtu mwingine na huyo mtu pia ashaikuwa na Official Lin, huyo Lin.
Eh bwana. Eh. Eh. Eh bwana.
So Nedy kuwa karibu na Official Lin kama kulipa kisasi, ndio jinsi ambavyo hiyo story ilivyoandikwa na ilivyonifikia mimi.
Eh. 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 Kama kalipiza hivi.
So ya kama amelipiza hivi, ni kazi yangu mimi kukuuliza, kwa sababu nisipokuuliza nitakuwa sifanyi kazi yangu mwanangu. So I have to ask you what's going on.
Na ndio.
Nafikiri naweza kujibu.
Yeah, unaweza
Sijawahi hata kukutana na Kim Nana. Yaani yeye mwenyewe nafikiri anaweza kusema hilo. Sijawahi kudate naye, sijawahi hata kukua na mawasiliano naye yoyote.
True that.
Sifahamu chochote kuhusiana na hilo.
Yeah.
Na ukaribu wangu mimi na Lin haukuwa ukaribu wa kusema labda tulijuana kwa ajili ya kitu fulani ama kitu fulani.
Yeah.
Hakuna chochote kibaya, ni urafiki kama mimi niliokuwa nao wewe. Nafikiri hili nilieke sahihi kabisa.
Alafu ile picha kama ya chumbani hivi. Niliyoiona mimi bwana.
Uliona wewe picha kama chumbani hivi.
Kama ya chumbani hivi bwana.
Sasa ameshasema ni mshikaji wake, wewe kwenda chumbani kwake pia sio issue, right?
Ndio yeye aseme hapa.
Kwenda chumbani kwa Official Lin sio issue Nedy Music.
Chumba gani? Ndo tatizo.
Aha. Chumba gani Bill uliona hiyo picha wewe?
Picha nimeona ile.
Mbona msingizia Nedy Music bana?
Mimi kweli mimi naongea kwa niaba ya wanazengo mzee wangu, nimeona picha kama ila fresh bwana kama
But anyway, turudi kwenye swala la msingi. Tulikuwa tunazungumza one time kuhusiana na Nedy Music kutoka kama solo artist na alifanya vizuri sana, akaja akasainiwa PKP, akaendelea kufanya vizuri. Right now he's rolling as a solo artist na anazidi kufanya vizuri. 2019, which you got planned homeboy? Mtu ambie 2019 itakuwa ni mwaka mkubwa kwako, considering kwamba umeweza kumaintain kutoa rekodi nzuri, unapata collab na wasanii wakubwa, wanaamini kazi yako na kweli kazi zako so far hazijakuangusha na wala hazijaangusha mashabiki wako.
Yeah.
So what you got planned?
Kitu pekee ambacho naweza kusema kwamba Hii imekuja kubadilisha mambo mengi katika mziki wangu, nikiwa na maana kwamba hata yale mazuri yanatakiwa kuwa mazuri zaidi ili kuweza kuonyesha ule ukubwa ambao nastahili. So na mipangilio mengi mpaka sasa hivi naweza kusema na vitu ambavyo nimeshaviandaa, kama sio mwezi wa kwanza mpaka wa sita kwanza nikaweza kupumua, labda kuendelea, nikaanza kujipanga, iko hivyo. So namshukuru Mungu na nashukuru mashabiki kwa kunisupport, kwa sababu isingelikuwa rahisi wala haikuwa rahisi pia mpaka mimi kuweza kufika hapa mwezi wa kwanza mpaka wa 12 naweza kusema naumaliza vizuri, ukizingatia hichi kitu ndo kinafungia mwaka vizuri.
Yeah.
So ni kitu kikubwa ambacho nimekifanya ndani ya mwaka 2018 kupitia mashabiki ambao wameendelea kunisupport, lakini mwaka 2019 kuna vingi vizuri ambavyo nimejiandaa navyo.
Kwa kifupi ni mwaka wako mzuri sana bwana Nedy Music.
Yeah, sure kabisa, mwaka mzuri sana kwangu.
Bwana kabisa, tuzo nini, kishibombo kipya, fresh kizazi yani.
Yes, Nedy Music kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV anamaliza na bonge moja la show tena. Sama, what you got for me? Nedy, hongera bana sir.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana.
Yes, kwenye Friday Night Live Nedy Music alikuwepo, kapokea hongera zake, amenyoosha maelezo kuhusiana na kinachoendelea right now Instagram kuhusiana na maswali ukaribu wake na Officiallyyn, kama ashawahi kuwa na Kim Nana, amesema hajawahi kukutana na Kim Nana.
Onawe subira, hali yangu taabani, moyo ngawira, sina taswira kukumbuka baya lako, ila jema lazima. Tulikulaga kiapo, shida zangu mimi ndo zako. Ona lalama kila kukicha na tazama jua, penzi langu so hasira, kila muda kuzila, nikuvute chozi unifute chozi, tulie pamoja mama, kosa letu siri, mioyo ya wawili tuishi milele daima. Rudi, kosa nimekosa, rudi, nisamehe sana, kosa nimekosa, rudi, nisamehe sana. Sura inachanganya akili yangu, tabasamu ndo unadunda moyo wangu, akikataa anavyonata, kifua mbata, lipsi matata, ni yeye tu mwenye tamu laini akinyonya na macho juu, ananita beki ya kipana nogesha, mwenye tamu laini akinyonya na nkosha, no macho juu, ananita beki ya kipana. Oh mama Oze,